Hello, habari za muda huu mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji. Leo tunaadhimisha siku muhimu sana, siku ambayo ni mwaka mmoja tangu tuondokewe na hayati Dr. Pombe Joseph Magufuli. Katika pitapita zetu tumepita FGA Academy, tumekutana na walimu ambao watatueleza, watatuambia vitu mbalimbali ambavyo tangu Dr. John Pombe Magufuli ametutoka. Okay, karibu sana mgeni wetu, mwalimu wa Fountain Gate Academy. Tunaomba ujitambulishe majina yako na utuambie leo tunaadhimisha nini.
Asante sana. Mimi ni mtangazaji wa Fountain Gate TV. Kwa majina anaitwa Aaron Mlokozi Hermas, ni mwalimu katika shule za Fountain Gate, lakini nishukuru pia kwa ujio wako, maana hichi ni kitu muhimu, ni kipindi ambacho Watanzania kwa kweli kinatukumbusha yaliyo mengi. Kwanza naomba niongelee tukio la leo kama Mtanzania mwenye mapenzi na taifa langu na ambaye kwa kiasi kubwa sana pia ni kwa shabiki ndakindaki, ukiangalia wa kazi nyingi ambazo alikuwa anazifanya Rais John Pombe Magufuli kabla ya kifo chake, niliguswa sana na msiba huu. Rais John Pombe Magufuli kama Watanzania tumemkumbuka kwa vitu vingi sana. Nisemee usiku ule ulikuwa usiku wa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Ulikuwa ni usiku ambao kiukweli kwetu Watanzania na kwa Afrika kwa ujumla ulikuwa ni usiku mzito baada ya kuondokewa na kipenzi chetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tulimpenda sana, hasa tulipenda utendaji wake wa kazi, lakini kwa kiasi kubwa alijitokeza kwa kiasi kupigania watu wa tabaka la chini, kwa maana ya watu maskini. Kwa hiyo tuliguswa sana na kilikuwa ni kipindi ambacho kiukweli hatuwezi kusahau. Tulikuwa na majonzi makubwa kama taifa, ulikuwa ni msiba ambao ulitugusa kwa kiasi kubwa sana.
Asante. Kwa maana hiyo kwamba Mwalimu Aaron, unaweza kutuambia kitu gani umejifunza kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli?
Maisha ya Dr. John Pombe Magufuli ukiangalia yalikuwa ni maisha ambayo yana mguso kwa mtu yeyote, kwa Mtanzania yeyote, kwa Mwafrika au mtu yeyote ambaye ana uchungu na mtu maskini ambaye anajua kabisa tafsiri ya kuyaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na ni maisha ya kuwagusa watu wote kama jamii. Rais John Pombe Magufuli aliutumia muda wake mwingi. Kwanza alikuwa ni mchapakazi, alikuwa wa kwanza kuamka, anafanya kazi zake, kama kutoa mradi sehemu anahakikisha mradi unatekelezeka kama ipasavyo. Kama ni masuala ya wafanyakazi wote wateule wake, utaangalia alihakikisha wale watu wanafanya kazi kadri ya maadili alivyowaelekeza. Lakini kwa kiasi kubwa sana Rais John Pombe Magufuli alikuwa ni mfano wa kuigwa katika nyanja zote. Ukiangalia sekta, yani ukija katika sekta mbalimbali, kwa mfano elimu, afya, miundombinu, maji, sekta zote alitugusa Watanzania kwa ujumla wake, na ndio maana unaona Watanzania kwa kiasi kubwa bado hawajaweza kusahau.
Asante. Kutokana na maelezo yako Mwalimu Aaron, unaweza ukawashauri vipi au ukawaambia nini Watanzania au wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya FGA kuhusu hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Sina mengi ya kumwongelea hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini naomba niongelee miradi mikubwa ya kimkakati ambayo Rais John Pombe Magufuli alikuwa ameanzisha. Ukiangalia sio rahisi kwa kiongozi katika mataifa yetu ya Afrika kuwa mzalendo kwa kiasi kile, badala yake viongozi wengi wanapenda mambo ambayo wao watanufaika kwa kiasi kubwa sana. Lakini ukiangalia maisha yake Rais John Pombe Magufuli, hem tuangalie kwa mfano miradi kama ya umeme. Alikuja amehakikisha mpaka anaondoka madarakani mpaka anakufa, tumekuwa na vijiji karibia 12,000 vyote vina umeme sasa hivi, bado vijiji 1,300 nchi nzima. Ukija katika upande wa afya, amejenga vituo vya afya pamoja na zahanati zaidi ya 398 ndani ya muda mchache sana aliyokuwepo nao. Lakini njoo katika upande wa miundombinu ya barabara, utaangalia barabara zote nchi nzima, mabulldozer alikuwepo kazini, anafanya kazi asubuhi, mchana na kutwa. Utaangalia barabara kwa mfano ya Njombe, utaangalia barabara kwa mfano, angalia flyover kama ya Ubungo ile interchange, angalia barabara nyingi nyingi, angalia madaraja kama ya Selander, angalia madaraja ambayo alikuwa amewaahidi wananchi hata kabla kwamba kabla ya kuondoka madarakani angehakikisha ameyafanya madaraja ya Dar es Salaam, kwa ameahidi zaidi ya madaraja 9 ambayo kwa kiasi kubwa yangeleta mabadiliko katika uchumi wa wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Angalia miradi mingine, kwa mfano tunavyoongelea miradi katika sekta ya maji. Angalia mradi wa zaidi ya bilioni 600 wa Arusha, kwa ni mradi mkubwa sana ambao mpaka sasa mama anaendelea kutekeleza vizuri. Angalia mradi wa kutoa maji kutoka Mwanza kuyaleta mpaka Tabora na bado yalikuwa yanakuja Dodoma. Angalia ni mambo makubwa sana ambayo kwa kiongozi wa kawaida, kwa mwananchi wa kawaida hawezi kuyabeza.
Lakini angalia kwa mfano mradi wa kuboresha shule za sekondari zile za zamani ambazo zilikuwa zina shule za vipaji maalum. Utaangalia shule kwa mfano Minaki, utaangalia shule kama Nsumba, utaangalia Iliboru, utaangalia shule kama Karatu, utaangalia hizo zote alihakikisha anaboresha ile miundombinu ya zamani ambayo bado ilikuwa imechoka, lakini akaiweka vizuri. Kwa hiyo kwa kweli ya kusema yapo mengi, lakini basi tulikuwa na manunguniko.
Vipi kuhusu uongozi mpya wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi hiki cha mwaka mmoja? Umeuonaje uongozi wake?
Watanzania wengi tulipata hofu baada ya kuondoka kwa Rais John Pombe Magufuli, lakini ni kwa sababu ujue wananchi, kawaida ni kawaida ya binadamu kwamba sisi hatukubaliani na mabadiliko. Wakati mwingine unakuta tulimpenda sana, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Sasa Mungu akatuletea kiongozi mwingine mpya, mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano kwa sasa. Ukiangalia tuliogopa, lakini bado nadhani nchi bado ipo kwenye mikono salama, kwa sababu ukiangalia kama miradi ya kimkakati ambayo aliacha Rais John Pombe Magufuli bado inaendelea. Angalia mradi wa umeme juzi, jana nilikuwa naangalia kwanza hata kwenye televisheni, mradi unaelekea ukingoni, watu wanafanya vyema. Tangalia mradi kama wa Selander Bridge, mradi umeisha. Tangalia miradi mbalimbali, mradi wa maji mama juzi ulimuona Arusha na Unguruma. Tangalia miradi kwa mfano ya huduma za afya, utaona vituo vya afya sasa hivi madaktari, vifaa vinaenda. Tangalia miradi kwa mfano za shule, mama amejenga madarasa zaidi ya 15,000 nchi nzima ndani ya muda mchache tu alokuwepo. Tangalia masuala ya ulinzi na usalama wa taifa, tuko salama kwa kweli kwa kiasi kubwa sana. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa mama yupo kazini.
Asante. Kwa hiyo una uhakika na wewe upo salama katika kipindi hiki cha uongozi wa mama?
Tupo salama ndugu mtangazaji.
Na anayetutazama sasa hivi, je, naye yupo salama?
Tumhakikishie kabisa kwamba nchi yetu ipo salama na tuko vizuri kwa kweli kwa kiasi kubwa sana. Tumpongeze mama kwa kazi nzuri.
Asante sana kwa maelezo hayo, ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya FGA. Mwalimu Aaron ametuambia mambo mengi, ametuambia mambo mengi ambayo yametufaidisha kutoka kwa rais wetu ambaye alikuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ametuambia vitu vingi, lakini mbali na vitu vyote hivyo ametufanya kuwa wazalendo, ametufanya kuwa wazalendo wa kuipenda nchi yetu. Ndugu mtazamaji wa FGA, leo tulikuwa na huyu mwalimu wetu Mwalimu Aaron aliyetuambia mambo mengi kuhusu Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia tunamwombea Mungu rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yupo madarakani sasa hivi kwa ajili ya kupeleka mbele gurudumu la maendeleo katika nchi yetu. Mungu ambariki sana. Kwa majina naitwa mtangazaji wenu Umi Kulthum Yusuf kutoka FGA.